22 inaongea habari ya jicho. Hebu soma tusikie.
22. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Kwa hivyo Yesu akazidi kusegemeza kuongea katika Mathayo akieleza mambo haya. Anasema jicho yako ni taa. Jicho lako likiwa safi, basi mwili wako utakuwa msafi. Kwa hivyo hapo anakuwa anaongea habari ya mchafuko wa moyo. Kwa hivyo mambo tunapotazama, yale tunaangalia, tunaona, fikira tunafikiria, kinachafua moyo wetu, kinachafua roho zetu, na Mungu ako ndani ya roho zetu. Kwa hivyo macho bado akaona ni jambo lingine la pili, aliweka pale akaongea habari ya macho yako. Macho yako ikiwa si safi, itatamani mambo tu ya dunia, itatamani kusini na mambo ambayo siyofaa, kwa maana wewe jicho lako si safi. Hebu